Hey, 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 mambo vipi? Karibu sana na hii ni GlowBuzz Daily Talk. Let's talk about some things ambavyo vinaendelea kwenye vitu ambavyo tofauti tofauti vinaendelea kwenye industry entertainment kutoka hapa nchini Tanzania. And hii itakuwa ni segment yetu ambayo tutakuwa tunazungumzia baadhi ya vitu kwa uchache tu kidogo, tunatoa tu maoni ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea, kuachana zile updates za chap chap ambazo tutakuwa pia tunakupatia hapa hapa GlowBuzz Daily. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, Wema Sepetu nimeona leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika pale taarifa ndefu kidogo kama paragrafu mbili na vidogo hivi, uamuzi wake wa mwisho juu ya kile ambacho watu wanakizungumza kuhusiana na ujauzito wake, ambao tunafahamu kwamba Wema Sepetu ameshajifungua mtoto wake wa kwanza kabisa baada ya miaka mingi sana kupita, baada ya mambo mengi sana kupitia kwenye maisha yake, and finally amejifungua mtoto wake wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Ollie. Sasa mambo mengi sana yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na huu ujauzito wa Wema Sepetu. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwa sababu kabla hajatuonesha lile tumbo lake, kuna comments mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanauliza hii mimba ni ya kweli au ni nini hasa ambacho kinaendelea. Watu wakaona labda kwa namna fulani huenda ikawa ni fake, labda tu ametuwekea zile plastic ili tu kutuaminisha kwamba Wema Sepetu amepata mtoto, lakini mwisho wa siku akawa amenunua mtoto, ndio tukawa tukaonyeshwa kwamba ni mtoto wa Wema Sepetu. Sasa maneno yalizungumzwa mengi sana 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 na watesi. Hapa tunatumia neno watesi. Maneno yalizungumzwa mengi sana sana sana, na tukaona finally wakatuonesha picha kwa mara ya kwanza ilipofika Juni 13 mwezi huu wa sita, ndio mtoto huyu alizaliwa, na wakaweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram Wema Sepetu kwamba amejifungua mtoto wa kiume, ambaye ilikuwa ni story kubwa kubwa sana. Sasa tuende haraka haraka tuzungumzie kile ambacho amekiandika Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo. Hapa nazungumzia hii, hapa ni kama masaa 5 hivi ameshapita, kwa sababu niliona nikasema nitakuja kuizungumzia. Ni kama masaa 5 nikiangalia hapa amepita kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wema Sepetu ameandika uamuzi wa mwisho. Sasa sikieni nyie watesi, sijui vitu gani. Siwezi endelea kuwapa proof kwa kitu ambacho hata nikifanya nini mtabaki kuwa negative, maana naelewa nimewapiga na kitu kizito. In short, hamkutegemea kama ingekuwa hivi. Surprise haters. Kwa hiyo endelea tu kuwaza mnavyojua, cause nimeshaona nikiwaendekeza nyie mtakuja nikata development ya maziwa ya mwanangu bure, nikamkosesha mwanangu chakula kisa panzi nyinyi. Akaendelea kuandika pale Wema Sepetu, naenda break off social media, tutakutana 40 ya Baby Ollie. Nafungua hii chapter ya kuprove kitu ambacho hata mfanye nini ndo kishakuwa Mungu amenipendelea, ndo mjue hivyo. Hayo yenu bakini nayo wenyewe, haya nihusu. I have better things to do. The most important thing right now is my baby Ollie. Shida mlijifanya miungu watu, Mungu kawashangaza. Ebu niacheni Wema, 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 sitaki ebo. Hiyo ndio kitu ambacho amekiandika Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitoa povu kali sana kwa wale ambao walikuwa na judge kuhusiana na ujauzito wake na kusema kwamba ni fake. Watu wakawa wanataka waone proof kuona zile video za real tumbo lake lile tunajua, kwa sababu watu wanasema kwamba Wema Sepetu kwenye ujauzito wake hakubadilika, na kweli ukimwangalia Wema Sepetu kwenye ujauzito wake ama video ambazo zinaonesha kabla hajajifungua, kiukweli hakuwa na mabadiliko yoyote, kwa sababu tumezoea wajawazito mara nyingi utamwona mjamzito amebadilika kwenye upande wa pua imeongezeka, kuna glams za mwili unamwona amekuwa kabisa ametanuka, lakini pia mabadiliko fulani tu hivi ya mwili. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu hicho kitu hakuna kabisa kwa sasa hivi, kwa kipindi ambacho yuko mjamzito watu wakawa na judge sana kama kweli ni mjamzito, kwa nini hujabadilika? Lakini kuna wengine wanasema kwamba ujauzito unatofautiana kwa sababu hauwezi kukuta kila mmoja akabadilika ama akavimba kama hivyo watu ambavyo wanategemea. Kila mmoja ana muonekano wake wakati wa ujauzito. Sasa ukiangalia pale kwenye comments za hiyo post ambayo ameishia onyo lake la mwisho, comments nyingi sana ambazo amezizungumza wadau. Comments ni nyingi sana sana sana, wengi wakiweza kusema kwamba nyamaze, mwisho wa siku jibu la mjinga ni kukaa kimya. Watu kwa sababu mitandao ya kijamii ameshazoea Wema Sepetu mara nyingi wakuwa wakimzungumzia. Kuna mwingine pale aliandika wanaopenda furaha ya Wema weka likes hapa. Ehe, hao ni mashabiki wa timu Wema. Kuna mwingine akaandika finally mama beba, finally mama boy katoa tamko. Nilitaka niseme huwezi kuongea hata kidogo.
Sana, watu hawaamini, umewapiga na fimbo kali, goddammit, bravo, haters wanaumia. Hiyo ni comment ya moja kati ya watu ambao wamecomment hapa, lakini pia kuna Petiti Wakwache amecomment pia akasema, andika wamelala na viatu, naomba moja ya mwisho, ombi kutoka kwa kaka wake Ollie, hutaki nasema kwa mama. Hizi ni comment za watu ambao wamecomment kuhusiana na hii page, I mean hii post ambayo ameandika Wema Sepetu kusema kwamba hatokuwa kwenye social media, lakini pia ametoa onyo kwa wale wote walikuwa wanasema kwamba ujauzito wake ni fake, kwamba Mwenyezi Mungu amewapiga na kitu kizito, amewa prove wrong, na sasa hivi tunamuona kweli ni mama ambaye ana mtoto wake wa kiume anafahamika kwa jina la Ollie, na tutakutana naye itakapofika 40 ama siku ya kumtoa mtoto wake Ollie itakapofika hiyo siku ndio atarudi tena kwenye social media. Kwa upande wako na maoni gani juu ya hiki ambacho amekiandika Wema Sepetu? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia usahau kusubscribe our YouTube channel GlowBuzz Daily kwa ajili ya kupata more entertainment stories ambazo zinaendelea kila siku.